Sasa nitawaomba mashehe, mawalii, waumini mbalimbali, baada ya network kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusome hizi tatu kabla tujaingia kwenye dua takatifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil zalimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, umma huu umejaa katika mkutano huu ya Rasulullah, tumekuja kukulilia ya Rabbi suratu alaina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa huruma, mwenye kila ukarimu. Mwenyezi Mungu, sisi wa viumbe vyako dhalili tuko hapa. Kwa kila mmoja amekuja kwa lugha yake, kila mmoja tunakuomba ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viongozi wakubwa hawa wako mbele hapa, tunakuomba ya Rasulullah, uwape afya njema, uwape taufiki, uwape busara, waweze kuwaongoza waja wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe ndio umewapa nafsi watu wa CCM hawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ukawaondoe nafsi zao, kwa sababu wewe ndio unaipenda. Unawapenda watu wanaodai haki, unaopenda wanaokulilia, unawapenda wanaokutii ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viongozi wa CCM hawa wanawatesa waja wako ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwatie uoga, uwatie hofu, uangamize vile vizazi vyote vinavyowatesa walio wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbil Alamina, uwape afya njema viongozi wetu wa chama taifa, uwape afya njema, uwape viongozi wote katika nchi hii ya Rabbil Alamina Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban din wa adhabal qabri birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana. Ongeza makofi tena kwa Sheikh Huru Kitima. Basi baada ya kumaliza itifaki hiyo ya kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, sasa ninakwenda kumleta mwenyekiti wa mkoa huu hapa tulipo, tuko mkoa wa Temeke kwa maana kichama, na yeye ndiye mwenye idhini hii na mwenye mamlaka hii kwa maana kwa upande wa chama. Nimkaribishe ili aweze kutufungulia mkutano wetu ambao umeambatana na dua za watumishi ambazo zimepita. Ninaamini kwamba muda wote kuanzia sasa katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John Mnyika pamoja na mwenyekiti watafika. Kulikuwa na kikao cha dharura wakati wanakuja hapa, ikabidi kwanza wakae sehemu kwa ajili ya kikao cha dharura, lakini naamini muda wote watafika. Tafadhali mwenyekiti wa mkoa, naomba karibu tafadhali kwa ajili sasa ya kufungua mkutano huu katika itifaki ile ya chama. Karibu.
Tuvushe mwamba, tuvushe.
Makamanda peoples, Temeke peoples, Bandari okoa. Tuokoe bandari zetu, sisi ni mali yetu bandari. Haiwezekani mama mmoja aache kupikia watoto nyumbani Anakwenda kutuuzia bandari yetu. Bandari ni ya Watanzania, hatukubali iuzwe kirahisi. Ndugu zangu, majina yangu ninaitwa Sina na baba yangu anaitwa Manzi. Mimi ni mwenyekiti wa chama mkoa wetu wa Temeke kichama, lakini vile vile ni mbunge wa Bunge la Wananchi. Waheshimiwa viongozi meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa kutoka Sauti ya Watanzania, itifaki zimezingatiwa. Karibuni sana katika mkoa wetu wa Temeke. Kazi yangu kubwa niliyopewa hapa ni kufungua mkutano. Tumewaalika wananchi nyinyi wa Temeke na wa maeneo mbalimbali kuja kuwaletea ule mkataba feki ambao Chama cha Mapinduzi na watu wao wanatudanganya. Kuna wanasheria hapa wabobezi ambao watakwenda kuchambua mkataba ule kipengele kwa kipengele, na sisi tuliopo hapa tutakavyoondoka hapa, basi tukawe mabalozi huko nyumbani, tukawaelimishe wale ambao hawajajua vizuri, tukawaelimishe wana CCM ambao mkataba huu wanauchukulia kirahisi, wanauchukulia kama ni sawasawa tu kinachofanyika, na wanaandaa kabisa kumpongeza mama eti ameleta maendeleo ya nchi. Unaleta maendeleo ya nchi kwa kuuza mali zetu? Ile mali ni ya kwako, ile mali ya bandari ni ya Watanzania. Itoshe kusema kupitia mkutano huu wa leo, waheshimiwa viongozi, historia inakwenda kujirudia. Ni jimbo lile lile la Temeke kasoro viwanja. 2017 tulifanya mkutano kama huu tukialika Watanzania, tukasema tunakwenda kuwatajia mafisadi papa wa Tanzania hii. Mkutano ule ndugu zangu ulifanyika katika wilaya ya Temeke, jimbo la Temeke. Tumepitana kidogo tu, ni hapo viwanja vya Mwembe Yanga. Wazungumzaji waliozungumza mkutano ule tunao siku ya leo. Kwa hiyo tuliona kilichotokea baada ya mkutano ule, CCM ilikwenda kusambaratika, walikwenda kujiuzuru. Historia hii inakwenda kujirudia baada ya mkutano huu wa leo, moto unakwenda kuwaka CCM. Kwa sababu siku zote haki huinua taifa. Nasi tuko hapa kwa ajili ya kuihubiri haki. Ndugu zangu wanatemeke, ndugu zangu wa Tanzania, ninawashukuru sana viongozi wote mliopo meza kuu, karibuni sana Temeke. Tumeanza kwa dua, Mungu yu pamoja nasi, na kitakachokwenda kuzungumzwa hapa siku ya leo kinakwenda kuzungumzwa ni mapenzi ya Mungu. Ninawashukuru mwenyekiti, mkutano huu nimeufungua rasmi, karibuni sana.
Asante, makofi kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Temeke Chadema. Temeke mpo? Watanzania mpo? Hebu tupungiane mikono namna hii. Punga tena mikono namna hii. Asante sana. Wakati huu sasa ninaomba niweze kumleta katibu wa kanda.